Si mchumba ni nani tofauti na mimi?
Ai.
Mimi si ndio handsome hapa kijijini. Alafu yani una act kama vile mimi. Hebu nipe nafasi basi. Eh? Mimi nakupenda wewe. Wasichana wenzako wote wananililia.
Naomba unisikize kwa makini. Kwangu kuna nafasi moja. Ipo nafasi ya kazi ila hamna nafasi ya mapenzi. Umenielewa?
Lecho.
Kwa hiyo kama unataka kazi kwetu zipo, kuna vibarua vya kulima, kuna vibarua vya kupanda marage. Kwetu vipo vingi.
Lecho. Yaani kwa jinsi nilivyo hapa kijijini, eh? Na kila kitu najikubali. Alafu watoto wazuri wananililia, alafu mimi nakuja kwako na kueleza jinsi ninavyokupenda, alafu hutaki kunipa nafasi. Hebu Lecho, hebu kuwa serious basi. Eh?
Wewe tangia umezaliwa umeshapenda wanawake wangapi?
Unajua?
Sasa unajua nini mwanangu?
Eh.
Jana mwanangu imekuta tatizo.
Tatizo gani tena?
Mwanangu, nimeenda nilipita kwenye nani kina utawala.
Aha.
Sio mavichaka vichaka wanavyochezeaga kamari.
Ah.
Mwanangu amenipiga kinoma John.
Yaani Jaiva. Yaani wewe unapigwa biti na utawala na sisi ndio kusema hapa kijijini.
Yaani bwana ningepigwa biti tu. Wamenipiga, wamenigaragaza, umeona mpaka hapa. Yaani nimechafuka hivi, angalia. Yaani mimi naongea unacheka.
Ah, Jaiva uko serious.
Sio niko serious.
Unajua mimi hapa kijijini, yani mimi sasa hivi nataka hata mwenyekiti aje anijengee sanamu yangu. Mimi ndio sukari ya warembo hapa kijijini. Huwezi amini jana.
Eh.
Acha tu. Hapa mwingine kuna mtu namsubiria. Jana nimechapa nimemaliza.
Nani huyo? Acha zako.
Ah, Lecho.
Ah. Oh. Nani?
Yaani yeye mwenyewe ndo ananilazimisha tia hapana.
Lecho unamjua mimi wa kijijini Lecho? Anasema go sijui ni nini anataka aolewe huyu huyu.
Eh, anasema anataka kuolewa, nikasema mimi nipo sukari yao. Nifanye nini? Jana ile nimemaliza.
Jamaa umetisha sana.
Huwezi amini kuna dada mwingine ananisubiria sasa hivi yani humu ndani.
Ah.
Eh.
Kwa upo na nani?
Ah.
Ah.
Freshi. Kuna mtu amekuletea noma? Eh? Nani?
Jomentro.
Nani?
Jomentro.
Anasemaje?
Anatangaza kwamba mimi nimedate naye.
Ah! Wewe ndo mtoto jicho wangu. Sawa? Wewe ndo utawala wa Jay, umeelewa? Eh, yoyote anayekusumbua naomba uniambie.
Nakwambia.
Eh, huyu dogo naenda kumuua. Haki ya Mungu naenda kumuua. Amekupiga?
Amina.
Umeumia?
Amina.
Eh. Au nisimuue? Eh? Nimuue.
Usimuue.
Eh, ukiniambia natii sheria. Sheria.
Naita Wezere kwenye manga ni mtoto wa kiume.
Wewe mwanangu, hizi itikeli uzielewe. Kama ukijua kuna mafuta mtoto wa kiume jishikilie. Mtoto wa kiume kwa pigo za kike mwanangu. Wasema wewe hapo wewe, yani wewe mpaka useme tunaondoka na wewe.
Kwa unajifanya umemsahau utawala eti. Eh? Kwa anakuuliza unajifanya umemsahau utawala? Umemsahau utawala eti. Shi!
Sawa.
Shi!
Sawa.
Bosi nimalize tu huyu.
Nini tena mwanangu? Eh?
Mbona kinyonge, shida ni nini?
Naelekea kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti kufanyeje?
Sio kuna utawala wanajua nani lao.
Utawala?
Eh.
Amekufanyaje kwani?
Yaani kanifuata hadi nyumbani mwanangu.
Eh?
Nilichowafanya.
Ulichowafanya? Eh?
Yaani usiona nilivyochafuka hivi.
Kwa hiyo umewafanyaje kwani?
Nimewanyoosha.
Umewanyosha. Sasa kama umewanyosha mbona umechafuka hivi? Yaani umewanyosha kweli upo hivi?
Eh?
Kwako mwenyekiti unaanza kufanya nini?
Kwa shtaki.
Kushtaki. Yaani umemnyosha mtu anaenda kumshtaki kweli?
Sasa
Hivi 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 kweli hivi.
eh?
Yaani umempiga.
Sasa sio umenifuata nyumbani ndio maana
Eh? Kwa ukawanyoshea nyumbani kwako.
mimi nashtaki kesi kwa sababu nimewapiga.
Eh. Yaani hiyo itakuwa kali. Yaani unamshtaki mtu umempiga.
Je, hivyo unajua mimi ni handsome hapa kijijini, ni nani? Sukari yao. Wakisikia nimegombana hapa kijijini, maana nataka niende kwa mwenyekiti ni wai.
Ah.